Ploti, haujawahi miliki gari. Yaani wewe kwenu hakuna mtu mwenye amemiliki hata nyumba ya mawe. Roho ya kumiliki, ukitaka kuwa na samba yako hapa Nairobi, gari yako hapa Nairobi, ploti yako Nairobi hapa, unaenda na hii prophetic number 8. New beginning. Kwa maana mama yako hakununua gari, baba yako hakukuwa na ploti, baba yako hakukuwa na chochote, unaingia katika kumiliki. Mnaelewa kweli? Na hii si lazima mtu akwambie. Hii wakati unapoenda kumiliki hakuna mtu anakuambia, si lazima pastor akupigie. Ni wewe ukae kwa nyumba yako ufikirie vizuri, utafute bahasa yako vizuri, uende kwa madhabahu useme kwetu hakuna mtu akona gari. Gari zote zinaenda kwenu ni zile ambazo zimebeba maiti. Ili gari ingie kwenu, ili njia itengenezwe ya kwenda kwenu, ni wakati mtu amekufa ndio mnatengeneza barabara ndio mpeleke maiti. Kuna dada ako hapa, kuna ndugu hapa ako hapa, atakasirika aseme hapana, mimi kwetu nitaenda na gari yangu nimenunua mimi mwenyewe. Na mtu mwenye amenunua gari kupitia sacrifice arogeki. Hata ukienda kwenu wakiinua madhabahu hiyo ilitolewa sacrifice, hata ukienda haitafanya ajali, maana hiyo imepatikana kwenye madhabahu. Kuna mtu ananielewa? Wale mnataka kumiliki, haiwezekani nyinyi kwenu, wakati unaenda kwenu, yani nyinyi majirani ndio mnaonaga gari kwa majirani. Kwenu tangia msalimu sister yako, ndugu yako, hakuna ili gari iende kwenu imebeba maiti. Itabidi ukatae hiyo roho, uende kwa madhabahu na namba 8. Na mama, chochote ambacho umeendea kwa madhabahu na Mungu akakupa, hata wakuroge haishiki. Maana wakikuroga wanaroga madhabahu, wakishinda madhabahu basi ndio wanaweza kukushinda. Sasa kupitia hapo hata wewe utapata rumu mbili hapa Nairobi. Hiyo ndio ilinifanya nilitoa namba 8. Sasa niko na masamba matatu. Na sitaki kukuambia vitu zingine. Zitaanza kukupea wasiwasi hapa. Sitaki kukuambia vitu zingine. Nimeletewa gari nikaambiwa pastor, hiyo chukua hiyo gari free free. Na nikaikataa. Nimepewa gari 5 seater free na niliikataa. Wewe ungeichukua. Mimi niliona nikichukua hiyo gari, huyo naye ameitoa ili achukue roho yangu. Kuna watu wajanja. Nikaikataa. Kuna mtu atakupa kitu, atakuja kwa duka yako ama kwa nyumba yako akupe kitu, na kutoka hapo kile uko nacho kiishi. Mama anaelewa. Huyu mama ni mzee lakini anaelewa kile ninasema. Kuna mtu atakupa pesa tu ama akupe kitu tu uchukue tu. Kutoka hapo hutawahi husika pesa kwa mikono yako. Na kuna mtu utapea mboga kwa samba tu, umwambie dada, ende ukate uchune mboga, sikauke zote. Sasa ndio nilikataa hiyo gari. Ilikuwa mpya tu. Nilikataa. Sikiza. Kitu kingine, kuna wale watu mko hapa Nairobi mnataka kuwa number 1 kimaisha. Kama ni kazini, uwe supervisor, uwe hapo cheo na mshahara iongezeke. Kama ni kibiashara, biashara zako siwe top. Kama ni kiuchumi uwe top. Unaenda kwa madhabahu na prophetic number 9 leadership. 9K. Sasa hata kwa biashara zako sita, hata ukianza maandazi hiyo ili utakuwa hapa juu. Ukianza chapati hiyo ili utakaa hapo juu. Haya, kuna mtu ambaye anashukuru kwamba nyumbani kwao kuna uchawi na kuna wachawi. Hii ni ya kuua wachawi. Mimi I don't care mwenye atakufa, kwa sababu kama yeye ndiye analeta, yeye ndiye analeta. Hii ni ya kuua wachawi. Number 10. Hiyo ni ya kumalizana na wachawi. Ikiwa kuna mchawi ametesa kwa hiyo familia, amekaa kwa hiyo familia miaka yote, amesikilia miaka yote, ukitoa namba 10 asipo surrender anaenda juu. Na kuna namba 12, completeness. 12 completeness. Na kuna namba 4. Namba 4 hii Yaani ni yule ambaye umetafuta ndoa na tochi. Ya? Unaona unamulika ndoa, umetafuta ndoa. Wanaokutongoza ni wazee wa wenyewe. Kijana umetafuta ndoa. Unatafuta ndoa. Yaani wewe na ndoa. Unaona ile kitu ambayo kinaitwa hide and seek. Unaona ile mlikuwa mnajificha hiyo? Ndoa inakutokezea hivi. Inapotea, inakutokezea, inapotea. Yaani wewe kwa ndoa haujawahi experience ya amani kwa ndoa. Hata ukiwa na bibi ni kama ni polisi, kama kituo cha polisi. Takugonga, nyumba yaani ni kelele kelele kelele. Ukitaka kusimamisha ndoa, prophetic number 4. Na wale wa huduma, wale wanaofanya kazi kwenye madhabahu, waimbaji, intercessor, manabii, yoyote ambaye ako na kipawa, prophetic number 3. Lakini watu ambao watakapofanya hizi vitu ni wale wameelewa kile Mungu anaweza. Kama uelewi kile Mungu anaweza kufanya, utaangalia pesa yako na utaitumia kununua madawa. Lakini aliye mwerevu ataenda kwa madhabahu. Wewe kila wakati unaambiwa unaenda kwa chemistry, una kichwa, anakuambia hii ni docrotosis, imeletwa na metatrasis. Hii sasa ni stage yake, italeta urukwe na akili, itahitaji 6000 tukufanyie duasatrasis. We hii mambo uelewi, unatetemeka, unasema ai ai ai, 5000 zinaenda. Lakini wenye madhabahu atakaa mzima, unamuona ako na afya na watoto wake. Lakini wale ambao wako kwenye madhabahu kwao ni kama chemist, hawezi kulala bila painkiller. Tafuta roho ya afya kwenye madhabahu kwa watoto wako, kwako wewe. Badala hizo pesa ungepeleka kwa hospitali, badala ungepeleka kwenye kwa mambo mengine, sitakusaidia wewe. Halo? Nilipeleka mtu mwingine hospitali na nikagundua ako na hiyo roho. Akifika kwa hospitali, huyu mtoto sio hapa. Hajatoka shule. Nani? Anaitwa Lucy, nani anaitwa? Ule mtoto Salome. Nikamtuma akaniambia, "Pastor, tumbo. Kichwa." Ha? Nikamwambia enda hospitali, nitakulipia pesa. Kufika kwa hospitali unajua aliambiwa aje? Sijui H pylori, sijui what what, sijui what what what. Akaandikiwa 7000.
Na atundukiwe maji.
Na awekewe maji zote 10,000. Nikamwambia ugonjwa imekufikisha 10,000. Nikamwambia usinunue, kuja. Nikamtuma mahali, nikamwambia nikamtuma mahali. Alitumia 500 na ni mzima mpaka saa hii. Wengine sikiliza, zile roho huwa zinakuja na zinatumia ujanja kutoa pesa kwako. Unapata mtoto wako amekosa kakosa kadogo, lakini unapata nyumba kumi na wale wengine wanakuambia hili ni kosa kubwa mama. Mama utoa 10,000. Hii kesi ikifika kotini. Hey. Ikifika kotini hii ni life sentence. Hii ni life sentence. Ukisikia leo unamuuliza nane.
Hiyo ni life sentence.
Nikiwapea ngiri nane. Ongeza moja, ongeza moja. Na unajua hivyo nimeongea na wale wakubwa, hawangependa, ongeza moja. Pesa zinatoka kwa mikono yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niweke hiyo roho ya Mungu ndani mwako, ikupe kila ambacho unataka. Nani hajaelewa? Ainue mkono juu kama hujaelewa. Mimi napenda mtu ambaye anaelewa. Kama hujaelewa unaweza kuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ha? Hebu wala sasa wako wapi? Unafanya na mic nini? Sasa hata mahali unaangalia. Oh. Ndio nasema hata nikifundisha mulilala.
Hata najua ya kwamba wengi wenu hamjashika kitu nimesema.
Kama uko na watoto watatu unawatolea 2000 2000.
Kama
Kama uko na watoto watatu unawatolea 2000 2000.
Kila mtoto unamtolea yake yake yake. Kama uko na watoto watatu pia unataka kimasomo wawe sawa, wacha kuangalisha ni mic huko. Mmoja unamtolea namba 1, namba 1, namba 1. Kila mtoto pesa yake.
Sawa.
Yeah. Na si lazima iwe siku moja. Kama uko na uwezo wako wa kuwatolea siku moja ama wakati mwingine, it depends on uwezo wa mtu. Kuna mtu mwingine ako na swali kufikia hapo? Hebu pea huyu hapa. Naombanga hasa simu nakaa mbele ndio uone. Hawezi kukaa nyuma ndio uone.
Akitaka kudedicate mtoto.
Akutaka kudedicate mtoto kudedicate hainanga figa, inakuanga ile hali vile wewe umeona kwa moyo wako. Dedication ni hali ya moyo wako. Yeah.
Na mimi nauliza pasta, kuna mahali sijaelewa vizuri.
Asante kama unataka kuelewa.
Ukipata kuna mahali umeoleka boma yenye inapenda kumwagiza damu.
Inapenda?
Inapenda kumwagiza damu.
Inapenda kumwagiza damu. Wewe leta hiyo mic huko. Hiyo inasumbua.
Sasa hapo ndo nimeshindwa sacrifice yake ni gani?
Hebu ninaomba hasa mwenye atakuwa anatembea kwa nguvu, kwa haraka. Wale mmechoka kaa chini tafadhali. Naomba hasa mwenye anaweza enda haraka haraka. Kama mtakuwa mnaenda hivi kama mnaenda harusi, mkae chini. Aha, ulikuwa unasemaje?
Nauliza kuna mahali sijaelewa vizuri.
Weka hapo mapema.
Kama umeoleka kuna boma utaweza oleka na yenye inapenda kumwagiza damu kila wakati.
Mm.
Unaisaidiwa ulipe sacrifice ya pesa ngapi?
Number 7.
Sawa.
Rest. Aha. Wewe ulikuwa unauliza swali gani? Unakuja haraka. That's what I mean.
Sasa nilikuwa nauliza
Na mnitafutie kiboko ya kufundisha asas. Maana akiona kiboko anaweza kimbia haraka. Aha.
kuna vile umesema kuna mtu anaweza kupea kitu na anataka kuchukua yenye uko nayo. Utajua je ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya?
Aliye connected na madhabahu, mimi nilijuaje? Ndio ninakwambia kwamba so long as uko connected na madhabahu, ile roho ya madhabahu itakutetea. Hata utasikia kwa moyo wako, moyo roho inakupa. Kwani hujaipanga harusi safari unasikia roho itaki, roho itaki, roho itaki. Basi hata mtu mbaya, kwani nyinyi mkutanange na mtu mbaya mpaka kitu nakwambia, huyu mtu akae mzuri. Huyu mtu akae mzuri. Ama hakuna, ama ni mimi nasema peke yangu. Mtu hawezi kuja kwa nyumba yako bila anaangalia, roho inakwambia hapa kaa vizuri. So madhabahu itaanza kukuambia ndani mwako, we usichukue. Yeah.
Kama ni sacrifice unaweza tolea ya masomo kama ni brother yako ama sister yako.
Unaweza kutolea hata anko yako. Yaani unaweza tolea mtu yoyote sacrifice. So long as unahitaji kutoa sacrifice kwa sababu ya huyo mtu. Naamini watu wa maswali wameisha. Thank you. Naomba nikuongeleshe kwa muda mchache. Na kwa huo muda kuna kitu nataka nifanye. We, chukueni mwambie niko kwa mkutano. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie uelewe na naenda kukusaidia saa hii tu. Nani anataka kubarikiwa na Mungu? Swali kutoka kwa moyo wako tu. Yaani unataka tu ubarikiwe, swali kutoka kwa moyo wako. Uko sure? Umeamua? Amua ubarikiwe. Another thing, kuna kitu nataka nikufundishe leo. Niko hapa tena, kesho tutakuwa hapa, Saturday tutakuwa hapa.
Nimeambiwa unajua. Nimeambiwa unajua kuwa kuna mkutano leo.
Mimi hiyo sijui. Ah, sikiza. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Nitakueleza ni mkutano gani baadaye. Kuna kitu ambacho nataka usaidike. Unaona ukikuja kunisikiliza kila siku, ha? Na ukaenda na ukarudi na ile shida, sikusaidii. Lakini ukija uache ile roho inakusumbua kwenye madhabahu, uende usaidike, hapo ninakusaidia. Si ni ukweli? So nataka nikusaidie. Hebu nipe hiyo simu ndio niende na hiyo saa. At least pia nisaidie watu wawili watatu. Thank you. Ama saa ni mazuri. Sasa sikiza mama, nipe hiyo.